Kuanzia tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024 hadi tarehe 9 siku ya Jumamosi tulikuwa na ziara katika kanda yetu ya VETA kanda ya Magharibi, ambayo kanda yetu hii ya kanda ya Magharibi inahusisha mikoa minne ambayo ni mikoa ya Kigoma, Tabora, Shinyanga na Simiyu. Na katika maeneo haya na mikoa hii VETA tuna jumla ya vyuo 14 sasa hivi ambavyo vinatoa mafunzo ya ufundi stadi, lakini pia tunavyo vyuo ambavyo vinajengwa katika maeneo hayo. Na katika ziara yetu tuliokuwa tumeifanya na kuipanga, tulikuwa tumegusia kwa ajili ya kuweza kutizama shughuli ambazo VETA tunazitekeleza katika eneo zima kwanza la utoaji wa mafunzo, lakini eneo la pili ni eneo la kuona namna ambavyo utoaji wetu wa mafunzo unavyotekelezeka katika vyuo vyetu ambavyo vipo katika mikoa hiyo. Lakini sambamba na hilo, tumekuwa pia tukitizama eneo lingine ambalo tunaliongelea la watumishi ambao wapo katika kuhakikisha kwamba utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini unafanyika katika vyuo vyetu vya VETA. Lakini sambamba na hilo, tumekuwa tukiendelea kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi maeneo mengine ambayo yanahusisha kuona mazingira, lakini pia miundombinu tulionayo ya utoaji wa mafunzo iwapo yanaukidhi na kuweza kutuwezesha kutoa mafunzo. Na mwisho tumeweza kutizama pia eneo ambalo tunalitekeleza kwa upande wetu sisi VETA, ambalo ni eneo la uzalishaji ambalo tunalitekeleza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo, lakini na wale ambao tunakuwa tunawafundisha wanafanya shughuli za uzalishaji, lakini mwisho wa siku kuweza na wenyewe kuweza kujifunza shughuli hizo za uzalishaji na kuweza kupata uzoefu pindi wanapokuwa wameenda kuhitimu, wanapoingia pia katika maeneo yao ya kazi au ajira, basi wawe wana uwezo wa kuweza kutekeleza shughuli hizo. Na katika kufanya hivyo tumetizama pia kuona kwamba uzalishaji huu tunauwezaje kuufanya katika maeneo mbalimbali ili kuongeza pia kipato cha ndani cha mamlaka cha VETA, ili kupunguza pia utegemezi kwa serikali. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tulikuwa tunayatizama sambamba na maeneo mengine ambayo tuliweza kuyazingatia katika utekelezaji wa ziara yetu hii. Na katika kupita kwenye ziara yetu hii tumeweza kuona vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitekelezwa. Na katika eneo mojawapo ambalo tumeliona ni utoaji wa mafunzo. Tumeona katika namna ambavyo mafunzo yanatolewa katika vyuo vyetu hivi, mafunzo yanatolewa katika vile viwango ambavyo vinahitajika kwa kuzingatia mitaala, lakini pia tumeendelea kusisitiza kwamba kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanatolewa katika ubora zaidi na ubora wa juu, ili kuhakikisha wanafunzi wale wanaoenda kuhitimu au wanaopata ujuzi kupitia katika vyuo vyetu vya VETA basi wanakuwa na uwezo wa kuweza kutekeleza na kufanya shughuli mbalimbali ambazo watakuwa wameenda kuzifanya au kujifunza. Lakini sambamba na hilo, tumehimiza kuhakikisha kwamba tunaweza kutekeleza na kutumia mitaala ambayo imeboreshwa ndani ya VETA, ambayo mitaala hii inaendana na mahitaji ya soko la ajira. Na nia ni kuhakikisha kwamba kijana yule ambaye tunamtengeneza kupitia VETA basi anaweza kukubalika katika soko la ajira. Na msisitizo tunaendelea kuhakikisha kwamba vile vijana wetu katika tunawapa mafunzo katika vyuo vyetu vya VETA waweze kuhakikishiwa wanapewa ujuzi, na walimu wetu wahakikishe wanatoa ujuzi wa kutosha kwa wanafunzi ambao mwisho wa siku wakihitimu basi waweze kwenda katika soko la ajira wakiwa na uwezo na ujuzi na kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali katika shughuli zao zile watakazoweza kuzifanya. Lakini pia tumejaribu kuona katika utoaji wa mafunzo ni vema na ni jambo kuu katika utekelezaji wa utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi, kuna maeneo ambayo lazima kuweza kuyazingatia. Eneo la kwanza ni sisi sekta ya utoaji wa mafunzo, lakini eneo la pili ni kutizama uwepo na ushiriki wa serikali katika utoaji wa mafunzo, na eneo la tatu ambalo pia ni chombo muhimu na eneo muhimu ni ushiriki wa sekta binafsi au watekelezaji wa shughuli mbalimbali na waajiri katika utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Na katika kufanya hivyo, sisi kama VETA tumeendelea kusisitiza kwamba kuhakikisha katika kila chuo chetu ambacho tunatoa mafunzo ya ufundi stadi tunahakikisha tunakuwa na ushirikiano na waajiri, sekta binafsi, mafundi mahiri waliopo katika maeneo yale ambayo tunatoa mafunzo ya ufundi stadi. Na nia ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushirikiano wa kuwawezesha vijana wetu kupata mafunzo ndani ya chuo, lakini mwisho wa siku Kuweza kwenda kupata mafunzo nje ya vyuo katika maeneo ambazo shughuli mbalimbali zinafanyika. Na katika kufanya hivyo tunaamini kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba wale vijana wetu wanakuwa na umahiri, wanakuwa na hands-on skills zaidi na ujuzi zaidi katika zile shughuli wanaenda kuzifanya. Na katika hili, kutokana na kwamba VETA tumeanzisha na kuja na kwamba tunahitaji tuweze kuwa na watu ambao wataweza kuweza kushiriki vizuri katika shughuli za kiuchumi. Na ndio maana VETA tumekuja na kitu ambacho tunakiita VETA na fundi mahiri. Maana yake ni kwamba tunataka tuwatumie hawa mafundi mahiri ambao wale waliopita katika sekta, katika mfumo rasmi wa elimu na wale ambao wamepita nje ya mfumo rasmi wa elimu, ili tuweze kuwatambua na kuweza pia kuwatumia. Tunajua wapo mafundi ambao hawajapita kwenye vyuo vya VETA, hawajapita katika mfumo wa elimu, lakini ni mafundi mahiri, wana uwezo wa kutekeleza na kufanya vitu mbalimbali. Sasa wale mafundi wana ujuzi na tunaona kabisa ujuzi wao una uwezo wa kuweza kuwapa pia wanafunzi wetu, kwa sababu tayari wamekuwa katika soko, wamekuwa na uwezo wa kutekeleza hizo shughuli. Kwa hiyo na sisi VETA tumeona kwamba ni fursa ya kuweza kushirikiana nao kwa ajili ya kuweza kuwajengea uwezo wanafunzi wetu, lakini na wenyewe kuweza kushiriki katika kutoa mafunzo na kuweza kuona namna gani ya kuweza kutusaidia kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanapata mafunzo, lakini pia wanapata ujuzi ile unaokuwa unahitajika katika soko la ajira. Lakini sambamba na hilo, tumeweza pia kutizama kwamba tunataka tufanye shughuli nzima ya kufanya kuongeza uzalishaji katika vyuo vyetu. Na katika hili tumeweza kutizama kwamba fursa zilizopo katika vyuo vyetu mbalimbali. Na katika ziara hii tumeona fursa mbalimbali zilizopo katika mikoa ya Kigoma, Tabora, Shinyanga na Simiyu ambazo zimetuzunguka katika vyuo vyetu vya VETA, lakini zipo katika mikoa ambayo vyuo vyetu vipo katika wilaya na mikoa. Sasa hizi fursa tumeona ni vema tuweze kuzitumia na kuweza kuhakikisha tunaongeza uzalishaji. Na kwa kuwa sasa hivi VETA tayari tunayo kampuni yetu ambayo tumepata vibali kutoka serikalini na imeshafunguliwa, inaitwa Ujuzi Incorporated Company. Tunaamini zile fursa ambazo zinazunguka katika vyuo vyetu, basi tunaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kuzitekeleza, kuenda kufanya shughuli mbalimbali ambazo zitatuingizia kipato kwanza na kutuwezesha kupata kipato na kupunguza utegemezi kwa serikali na kupunguza mzigo kwa serikali. Lakini sambamba na hilo, tunapoenda kufanya shughuli hizi za uzalishaji zinatuwezesha kutumia pia wanafunzi wetu kuweza kupata uwezo zaidi, ujuzi zaidi wa kufanya shughuli mbalimbali, lakini kuwezesha sasa na sisi kufanya shughuli zetu kwa ubora na kwa viwango vile vinavyokuwa vinahitajika katika kutekeleza vitu mbalimbali. Lakini pamoja na hilo, tumeona kwamba kuna maeneo ambayo kama sisi VETA tunatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba tunayazingatia zaidi. Na katika kuzingatia hayo maeneo tumeona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia hususan kwenye taarifa. Kwa kwetu sisi VETA tunatumia mfumo wa VETIMIS ambao ndio mfumo wetu wa kuweza kuhifadhi taarifa. Hivyo tumeona kabisa ni vema taarifa zetu zote kuhakikisha kwamba zinaingia kwenye mfumo na muda wote zinakuwepo kwenye mfumo ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa kwa ajili ya ufanyaji wa maamuzi kwa muda wowote. Lakini pia kuwa na zile taarifa itatusaidia kuhakikisha kwamba mipango yetu tunayoipanga inakuwa ni mipango ambayo ni endelevu na kuweza kutekeleza vitu vyetu kwa urahisi. Lakini jambo lingine tumetizama kwa kwetu sisi VETA tuna vitu vingi tunavyovitekeleza, na katika kutekeleza tunatumia rasilimali fedha. Kwa katika ziara yetu pia tumetizama namna ambavyo tunaenda kuweka msisitizo wa matumizi sahihi ya rasilimali fedha. Na katika matumizi sahihi ya rasilimali fedha tuna mfumo ambao tunapata fedha. Hivyo tunaendelea kuhimiza vyuo vyetu ambavyo vipo na ofisi zetu za kanda kuhakikisha kwamba tunatumia zile kamati za bajeti kuweza kufanya maamuzi, kuweza kufanya shughuli mbalimbali. Fedha tunavyozikuwa tumezipokea katika vituo vyetu, katika ofisi zetu za kanda, kuhakikisha kwamba tunakaa kuweka vipaumbele na kuhakikisha sasa vile vipaumbele tunavyoviweka tunaenda kuvitekeleza. Hii itatusaidia kuhakikisha kwamba fedha tunazozipata tunazitumia kwa malengo stahiki, lakini pia tunazitumia na kuweza kuweka thamani sahihi ya fedha zile tunazozitumia, lakini kuweza kuhakikisha kwamba hatuongezi madeni wala kusababisha serikali kuwa na madeni katika utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo tunaamini kupitia ziara hii tunaenda kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo tumeyapita na kuweza kuyafanyia kazi katika kanda yetu ya Magharibi yanaenda kwenda kuboreshwa katika utoaji wa maeneo ya mafunzo na maeneo hayo mengine. Lakini sambamba na hilo, Naomba niweze kutoa rai katika vyuo vyetu vyote vya VETA, kanda zetu zote za VETA na watumishi pia wa VETA. Cha kwanza nipende kabisa kuomba kwamba tuhakikishe kwamba katika ofisi zetu za kanda tunakuwa na mawasiliano ya karibu kabisa na vyuo vyetu vile vipya, lakini na vile vyuo ambavyo vinatoa mafunzo. Mawasiliano ya karibu katika namna ya kwamba tunakuwa na uwezo wa kuweza kuzisikiliza changamoto zilizopo za kiuendeshaji, lakini pamoja na changamoto za watumishi zilizopo katika maeneo mbalimbali katika vyuo vyetu vilipo. Hivyo naomba kuelekeza kanda zetu, wakurugenzi wa kanda, kuhakikisha kwamba mnatembelea vyuo, mnafika kwenye vyuo, mnakutana na watumishi, lakini mnakutana pia na wanafunzi kuweza kupata changamoto, kujua namna gani tunazitatua, lakini pia kama tumekuta kuna mafanikio tuweze kuona kwamba mafanikio hayo tunawezaje kwenda kushare na vyuo vyetu vingine, ili kwa pamoja tuweze kuwa na mafanikio ya pamoja na kupunguza changamoto ambazo tuko nazo. Lakini eneo lingine ambalo nahitaji kusisitiza ni utunzaji wa mali. Tunazo mali nyingi katika mamlaka yetu, tunazo vifaa, tunazo majengo, lakini na miundombinu mbalimbali. Tumepita katika mikoa, katika vyuo takriban 14, tumeweza kuona tunayo maeneo ambayo tunatunza rasilimali tulizokuwa nazo, mali pamoja na vifaa, lakini tunayo maeneo mengine ambayo utunzaji wake ni uko chini. Kwa hiyo nipende kutoa rai na kuelekeza kwamba kuhakikisha katika kila chuo chetu cha VETA tunatunza majengo tuliokuwa nayo, tunatunza vifaa tulivyokuwa navyo, tunatumia vizuri rasilimali zile ambazo zipo na kuhakikisha kwamba zile rasilimali zinakuwa katika viwango na ubora, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na maeneo sahihi na maeneo muhimu na mazuri ya kuweza kutolea mafunzo. Lakini pamoja na hilo, naona kabisa kwamba tunahitajika katika maeneo yetu na vyuo vyetu kuendelea na juhudi za serikali katika kutunza mazingira. Na katika maeneo haya ya kutunza mazingira, eneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapanda miti ya kutosha katika vyuo vyetu na maeneo yetu ambapo vyuo vipo. Lakini sambamba na hilo, serikali imeelekeza na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa amesisitiza kwa ajili ya kuenda sasa kutumia nishati safi. Na sisi VETA katika maeneo yetu tunao wanafunzi ambao wako wengi ambao wanahitajika kupatiwa vyakula na kupikiwa vyakula. Hivyo natoa rai tuweze kutoka katika utumiaji wa matumizi ya kuni, mikaa, twende sasa katika matumizi ya gesi na nishati safi. Na katika ile eneo tuendelee kuweka msisitizo na kuweka nguvu ya kuweza kubadilisha mifumo na kutumia mifumo ya gesi kwa kutumia miundombinu ambayo tuko nayo, lakini pia na ujuzi ambao tuko nao kwa ajili ya kuweza kutengeneza mifumo hii na kuweza kuwezesha kutumia nishati hii safi. Lakini pamoja na hayo, naomba niweze kusisitiza katika eneo la kuhakikisha kwamba resource ambazo tuko nazo, nitoe rai kwa wakurugenzi wa kanda kuhakikisha wanavyokuwa wanapita kwenye vyuo kuona resources zile au vifaa na mali tulizonazo zipo za kutosha na zipo ambazo tuna uwezo wa kuzitumia katika hayo maeneo. Lakini katika kufanya hivyo tuhakikishe kwamba maeneo mengine tumeweza kuona tunavyo vifaa ambavyo vimeongezeka. Hivyo tuone ni namna gani vile vifaa tuna uwezo wa kuvihamishia katika vituo vingine na kuweza kuvitumia. Lakini tunayo maeneo ambavyo tunavyo vifaa ambavyo tunatakiwa kwenda kuvitumia na kutuwezesha kupata rasilimali fedha na kuongeza vipato. Kwa hiyo wakurugenzi wa kanda, twende tupitie na kuona maeneo hayo na kutambua maeneo hayo, ili mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwamba resource ambazo tuko nazo, vifaa ambavyo tuko navyo tunavitumia kwa uhakika, tunavitumia kwa ajili ya kuongeza tija ndani ya taasisi, lakini pia katika kuhakikisha kwamba rasilimali hizi tunakuwa tunazitunza. Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo tumeweza kuyapitia, matumizi sahihi ya vifaa vya kufundishia, yani training materials. Tumeona kuna maeneo mengi sana ambayo tunatumia training material kuwafundishia wanafunzi. Sasa nipende kutoa maelekezo na kutoa rai kwa wakuu wa vyuo, kwa wakurugenzi wa kanda, kwa watumishi wote wa mamlaka kuhakikisha kwamba zile training material ambazo tunazitumia kwa ajili ya ufundishaji zinaenda kuongeza thamani na kuongeza kuleta tija katika vyuo vyetu. Ziweze kutumika kwa ajili ya kuweza kufanya maintenance ya vyuo vyetu, kuweza kufanya uzalishaji wa vitu mbalimbali ambavyo mwisho wa siku tuna uwezo wa kuviuza na kuvituweza kutuingizia fedha. Lakini pia tuweze kuhakikisha zile training material zinakuwa na matumizi sahihi. Nisingependa kuweza kukuta au kuona kwamba tuna mahali ambapo training material zinakuwa hazijatumika kiusahihi, Wanafunzi wanakuwa na malalamiko ya kutokuweza kupata training material, lakini kuhakikisha kwamba wanafundishwa, wanatengeneza bidhaa au vifaa ambavyo mwisho wa siku tuna uwezo wa kuweza kwenda kuviuza na kuweza kuwafundisha vijana wetu ujasiriamali. Na katika kulifanya hili, naomba pia kuweza kusisitiza katika utoaji wa mafunzo yetu ya ujasiriamali. Tumepita katika vyuo, tumeweza kujionea kwamba tunatakiwa kuongeza juhudi na kuongeza jitihada kuwaelekeza na kuwafundisha vijana wetu na wanafunzi wetu kwenye eneo la ujasiriamali. Tuwape uwezo, tuwape ujuzi zaidi, ili pindi pale wanapokuwa wamehitimu waweze kwenda kuwa na fikra kweli za kujiajiri, fikra kweli za kuweza kufanya uzalishaji wa bidhaa na vitu mbalimbali ili kuweza kuingia kwenye soko na kutekeleza shughuli mbalimbali. Kwa hiyo niombe kutoa rai na kuweka na kuhakikisha kwamba tunatekeleza swala hili. Lakini sambamba na hilo, tumeona katika maeneo mengi ya mamlaka tunavyo vyuo ambavyo tunakuwa na changamoto za upatikanaji wa maji katika vituo vyetu. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuomba wakurugenzi wa kanda na kuhakikisha kwamba katika maeneo yote ambayo tunakuwa na changamoto, basi tuweke mipango sahihi, tufanye kuona upembuzi wa kuona namna ambavyo tunaweza kupata rasilimali maji, lakini pia na kuweza kupata uwezo wa kuweza kama kuchimba visima kwa kushirikiana na wadau wenzetu kutoka Wizara ya Maji na idara za maji ambazo zipo katika maeneo yetu mbalimbali. Lakini sambamba na hiyo, tuweze kuhakikisha kwamba tunapata maji ya kutosha kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi na watu wote wanaokuwepo katika mazingira ambayo vyuo vyetu vipo. Katika kuona hayo pia tumeweza kutizama kwamba tunatakiwa kuhakikisha kuwepo na mpangilio katika maeneo yetu ya karakana, ambapo tumeona tunazo karakana ambazo zinatakiwa kufanyiwa maboresho makubwa, zingine maboresho machache. Lakini tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpangilio sahihi wa karakana, tunakuwa tunazingatia safety kwenye karakana zetu, usalama, kwa kuwa tunasema katika ujuzi, katika ufundi lazima tuzingatie usalama, ndio jambo muhimu na ndio jambo la kwanza. Hivyo tuhakikishe kwamba tunazingatia usalama, tunaweka karakana zetu katika mpangilio na kuhakikisha kwamba wale tunaowafundisha waweze mwisho wa siku na wenyewe pindi wanapohitimu kwenda kujiajiri au kuajiriwa, waweze kuhakikisha kwamba wanazingatia usalama, lakini wanazingatia pia maeneo ya kazi kuwa katika hali ya ubora, kuwa katika hali ambayo ina uwezo wa kueleweka na kuwa katika mpangilio unaohitajika. Kwa hiyo naomba tuhakikishe kwamba tunazingatia hivyo vitu na kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza vizuri masuala hayo. Lakini kulikuwa kuna masuala mengine ambayo tumeweza kuyaona katika utekelezaji wa shughuli zetu kwamba tupo na vijana ambao wapo katika mafunzo. Nipende kuelekeza kwamba katika vyuo vyetu vyote tuhakikishe, cha kwanza, wale wanafunzi ambao tunawafundisha tuhakikishe tunawasikiliza, tunatatua changamoto zao na tunawapa elimu iliyo bora itakayowawezesha kwenda kujiajiri na kuajiriwa katika maeneo mbalimbali. Lakini kwa kuwa vijana hawa tuko nao katika maeneo yetu, turejeshe na kuanzisha shughuli nzima za masuala ya michezo, mashindano ya kimichezo kati ya vyuo na vyuo vya ufundi stadi, lakini pia na vijana kuwa na mazingira na maeneo ya kuweza kufanya michezo ili waweze kuweza kushiriki pia katika shughuli hizo za michezo na kuweza kulinda afya zao kwa namna moja au nyingine. Lakini pia nipende kutoa rai na kusisitiza watumishi kuweza kwenda kutekeleza majukumu yetu kwa ushirikiano, kwa umoja, amani na upendo, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna uwezo wa kutekeleza shughuli zetu tukiwa na morali ya kuweza kutekeleza majukumu. Lakini pale panapokuwa tunaona kama mtumishi mwenzetu au watumishi wenzetu wanakuwa na changamoto, ni vema kuweza kukaa nao, kuweza kuwasikiliza, kuweza kutatua changamoto ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja na mshikamano katika utekelezaji wa majukumu. Na tukiweza kuwa na umoja na mshikamano katika utekelezaji wa majukumu, maana yake tunaweza kwenda kutekeleza majukumu yetu na mipango yetu tuliyoiweka katika nafasi ya juu sana. Na kama endapo sisi kama VETA tutakuwa tuna umoja na mshikamano na tukatekeleza majukumu yetu vizuri, maana yake VETA tutakuwa tumeweza kufika viwango vizuri vya utekelezaji na kufikia malengo yetu. Na kama tumefikia malengo yetu, maana yake hata wizara yetu itakuwa imefikiwa malengo yake. Waziri wetu wa elimu, wa sayansi na teknolojia, Profesa Adolf Mkenda amekuwa akisisitiza watumishi tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli zetu kwa umoja na mshikamano. Hivyo nipende tufanye shughuli hizi zetu kwa umoja na mshikamano, Tuweze kufikia malengo, na tukiweza kufikia malengo manake sasa malengo yale yatakuwa pia yameweza kumfikia Mheshimiwa Rais kuweza kutekeleza wajibu wake na kutekeleza majukumu yake ambayo nchi imekuwa ikihitaji kuweza kufikiwa. Kwa hiyo tunaomba sana tuweze kutekeleza na kuweza kufikia malengo yale ambayo tunakuwa tunayahitaji. Lakini mwisho nipende kuongelea kwamba VETA sasa hivi kuna ujenzi ambao unaendelea katika mikoa na wilaya mbalimbali, na vyuo takriban 65 sasa hivi viko katika ujenzi. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kusisitiza ujuzi kwa wananchi na kuhakikisha miundombinu ya kuweza kutolea mafunzo hayo, kutoa ujuzi, tunakuwepo tunavizingatia. Lakini kwa kuendelea kuhakikisha kwamba wananchi wa Kitanzania wanapata ujuzi ule unaohitajika. Hivyo tunapenda kushukuru sana, na sisi kama VETA tunaahidi kwamba kwenda kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa mafunzo kulingana kwanza na mahitaji ya maeneo ambayo vyuo vyetu vipo, lakini na shughuli za kiuchumi ambazo zinatekelezwa katika maeneo mbalimbali. Tunaamini tutaenda kutekeleza na kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hatumwangushi, lakini pia na wizara yetu mama ikiongozwa na Profesa Adolf Mkenda pamoja na katibu mkuu wetu Profesa Caroline Nombo kwa kuweza kutusimamia na kuweza kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu kama VETA na kuhakikisha kwamba malengo yana uwezo wa kufikiwa. Lakini sambamba na hilo, sisi kama VETA tunatekeleza kwa kusimamiwa na bodi yetu inayoongozwa na Profesa Mchome ambaye anasimamia shughuli zetu za kila siku. Hivyo twende tukatekeleze wajibu wetu na kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu na kufikia malengo ya nchi na kuwawezesha wananchi kupata ujuzi na kuweza kushiriki vema shughuli mbalimbali za kiuchumi. Asante.